Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Heri ya mwaka mpya 2025. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku yetu hii ambayo ni kawaida yetu kila mwanzo wa mwaka kufanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini basi na kuomba tena nguvu zake, kuomba neema zake kutuongoza kwa mwaka mpya ambao tumekwisha uanza. Nimeombwa na viongozi kuwakumbusha tena jambo moja ambalo tulilijadili wakati ule tulipokuwa kwenye hija kule Bagamoyo kuhusiana na hija. Na niseme kwa nini tumesisitiza tena tulirudie hilo, ni hili liweze kutusaidia, kwa sababu sisi katika utume wetu wa WATA tunakuwa na safari mbalimbali za kiroho, safari mbalimbali za hija, na hivyo safari hizo ziweze kutusaidia katika mazingira hayo, katika muktadha huo wa kiroho, na kuweza kuepuka yale mengine ambayo pengine huwa tunayafanya ambayo yanakuwa si sehemu wala makusudi msingi ya kufanya hija, Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux katika mmoja ya tafakari zake ametuachia urithi mmoja au maneno ambayo daima kama Mkristo ukiyaweka katika tafakari zako yatakusaidia. Na sio Mkristo tu, kama mwanadamu yoyote yule, kujiuliza ni nini sababu ya uwepo wako? Ni nini sababu ya uwepo wako? Au kwa nini uko hapo ulipo? Padri aliyemaliza kusema hapa amezungumzia, tumemsikia kwa sehemu kubwa, kuja mkutano anaongea dakika za mwisho akisema ukubali nafasi yako kama mwanamke, ukubali nafasi yako kama mama. Na ameipamba pamba kidogo kusema kwamba kama ni wasaidizi, maana yake anasaidia, anafanyaje, anajinini, anajiweza, si ndio? Kwa maana yake kama yake na mama mmeitwa kwa wasaidizi, maana yake mnafanyaje? Mnajiweza. Maana ni kama wanakumbusha, je, mnatambua kwamba kweli nyinyi mnajiweza? Sasa mmoja ambaye anajiuliza swali hilo, kwa nini yuko hapa, au kwa nini yeye amekuwa na nafasi hiyo, au kwa nini yeye amekuwa hivyo, basi atapata nguvu, atapata sababu ya kuweza kutenda au kusonga mbele kadiri inavyotakiwa. Na mojawapo swali hilo sasa ambalo Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, huyo abati wa huko Clairvaux, alikuwa anajiuliza kila siku asubuhi, kwa nini niko hapa? Kwa nini niko hapa? Labda nitajaribu kufanya mtihani kidogo nione kama mnakumbuka nilichozungumza siku ile kule Bagamoyo. Niliwapa neno moja la lugha ya Kilatini. Nilisema neno gani lile? Akina mama, niliwapa neno gani siku zile? Mmesahau tayari eh? Ad quid veniti. Ad quid veniti. Turudie tena kwa pamoja wote. Ad, yani ya A na D, ad quid veniti. Sasa neno hilo ndio alikuwa anajiuliza Bernardo mara zote asubuhi kwamba Bernardo, ad quid veniti, why are you here? Bernardo, why are you here? Ukitafsiri vizuri katika Kiswahili ni kwamba Bernardo, umekuja kufanya nini? Kwa mfano naweza kuwauliza leo hii, mmekuja kufanya nini hapa San Joseph? Mmekuja kufanya nini hapa kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu? Kuja kushanga magorofa ya mjini? Eti tumekuja kuangalia uzuri wa kanisa hili na pango lao kubwa namna hii na bango la Jubilei kuu. Mmekuja kufanya nini? Mmekuja kupoteza muda?
Mmekuja kuondoa stress za nyumbani? Maana kuna makusudi yaliyokuleta hapa. Na kwa sababu una makusudi hayo, unapaswa sasa uangalie ni namna gani unayatimiza makusudi hayo, ni namna gani unaenda katika makusudi hayo, ili baada ya safari yako ya kutoka kulipotoka Mbagala, Pugu, Kibaha, si wapi, mahali popote hapa Dar es Salaam, Kigamboni na kadhalika, iweze kuwa na sababu ya wewe, yani uweze kuwa na matunda ambayo umeyapata kwa wewe kusafiri mbali kote huko kufika hapa mjini Posta, hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Sasa hata hija nayo ina sababu zake, hija nayo ina makusudi yake. Zipo hija zinazofanyika. Hata nyie mlichofanya hapa leo hii ni safari ya hija. Mmesafiri kuja katika kanisa hili, na kanisa la Mtakatifu Yosefu ni mojawapo ya makanisa ya hija hapa Dar es Salaam. Kuna Mtakatifu Yosefu, kuna pale Msimbazi, kuna kituo cha kiroho kule wapi Pugu, kituo cha hija kile. Kuna kanisa la Mtakatifu Gaspar del Bufalo, kuna kanisa la Bikira Maria wa Rosari Takatifu Makongo Juu, nadhani na Mtakatifu Gaspar del Bufalo, na kule Boko kituo cha hija cha vijana. Manake ni sehemu ambazo zimewekwa na rasmi na jimbo kama vituo vya watu kuenda kama safari ya hija. Lakini kwa vituo vingine vya kikanda au kitaifa, kwa mfano tunasafiri, tunakumbuka mwezi wa 9 tulikuwa na safari ya hija kule wapi? Nyakijoga, tulienda Bukumbi, tulienda paka wapi? Kiabakari na kadhalika, si ndio? Vile vinajulikana kitaifa, lakini kuna vya kimataifa au kikanda zaidi. Kwa mfano mwingine unaenda Nairobi kule kwenye bustani ya nini ile? Bustani ya ufufuo nadhani kama nakosea, iko kule Nairobi na kadhalika. Vingine vya kimataifa kama Lourdes kule Ufaransa, wanaenda wengine wanaenda wapi? Nchi takatifu na kadhalika. Ni hija, ni safari hiyo, wanaenda kwa ajili ya nini? Makusudi yake ni kitu gani? Je, kama nilivyosema mwanzoni, ni kuja kushangaa tu? Unakwenda Ufaransa ili ukashangae tu Ufaransa ikoje? Ukazungumze kwa masava, ndio sababu yake hiyo kupeleka Ufaransa. Au unaenda Uyahudini ili ukatafuta udongo ule na kurudi nao, ndio basi ndio umeenda Uyahudi kwa ajili ya hiyo, ndio sababu yake. Unaenda Israeli kwa ajili ya kwenda kuangalia udongo tu na kurudi nao Tanzania. Hiyo ndio sababu kweli? Is that your purpose? Hiko ndicho ambacho kimewekwa kweli kwa ajili ya kwenda kufanya hija. Sasa hija ni nini? Hija ni safari ya kiroho. Kwa hiyo ni safari, lakini si safari tu kama safari nyingine, ni safari ya kiroho. Maana inapokuwa safari kuna mwendo, si ndio? Kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Kwa hiyo kabla hujaanza huo mwendo, kabla hujaanza hiyo safari physically, yani kwa inavyoonekana, lazima huo mwendo uanze ndani ya roho yako. Lazima huo mwendo uanze katika nafsi yako, kuangalia hija hii ninayoenda, ninataka nitoke wapi kwenda wapi. Manake inataka wewe ufanye tathmini ya maisha yako, inakutaka wewe uangalie hapo ulipo, inakutaka wewe ujitambue kama umesimama au bado umeanguka. Ujitambue kama unaenda au bado uko statiki, yaani kwamba hauna mwendo. Kwa hiyo kama hujaanza safari yote ya hija, lazima uanze kwanza wewe mwenyewe kujiangalia ndani yako, ndani ya nafsi yako, sababu hii ni safari, sio kama safari nyingine kwamba unatoka hapo unaenda sehemu nyingine, natoka Posta naenda Mwananyamala au naenda Buguruni na kadhalika. Hapana, ni safari ya roho, manake inayokuondoa wewe kwenda katika kumpata Mungu, inakutaka wewe kwenda katika kumuona Mungu, Inakutaka wewe uende kuunganika zaidi na Mungu wako. Sasa unapofanya safari hiyo ya hija, unakuwa una makusudi ya kufanya safari hiyo. Na makusudi hayo ni makusudi gani? Au ni kwa nini unafanya hija? Au ni kwa nini ufanye hija? Yaani safari hiyo ya kiroho. La kwanza, unafanya hija kwa madhumuni ya kuimarisha imani yako. Hakuna safari ya hija ambayo matokeo yake hayategemewi kuwa umeimarika kiimani. Imani ni safari. Imani ni kitu ambacho kinakuwa taratibu, kinaimarika taratibu. Ndio maana hata Kristo kusoma kwenye Injili sehemu nyingi alipokuwa anafanya miujiza na mambo fulani fulani, alikuwa anawakataza wanafunzi wake, msiwaambie kwanza watu, subirini kwanza. Alikuwa anajua kwamba katika hali ya kwanza au katika hatua ya awali mtu anaweza akapokea muujiza na nguvu akamwelewa Mwenyezi Mungu kwa juu juu tu, akafikiri kwamba basi tayari ashamuelewa. Kumbe alikuwa anataka taratibu, watakavyokuwa wanafundishwa, wanaona, wanakwama, wanaenda, na mwishoni watakapopokea Roho Mtakatifu watakuwa wamepata nguvu, wameimarika, na sasa wanaweza kuwa mashuhuda, wanaweza kwenda kweli kwenda kumtangaza Kristo katika maisha yao. Sasa safari ya hija ina makusudi hayo ya kukuimarisha kiimani, to deepen your faith, kutoka katika namna moja au katika hali fulani ya kuwa na imani na kwenda katika hali ambayo inakuwa bora zaidi, ambayo inakupa nguvu zaidi, ambayo inakusaidia zaidi kumuona Mungu, kuunganika na Mungu na kuwa tayari kuweza kwenda kumtumikia huyu Mungu ambaye umemuona na muunganika naye. Lakini la pili, hija ina madhumuni ya kupokea baraka, kupata baraka na kupokea baraka. Hauendi tu hivi unategemea Mwenyezi Mungu atakushushia baraka zake, Mwenyezi Mungu atakushushia neema zake, atakupa nguvu yake, atakufanya uwe bora zaidi katika maisha yako. Ndio maana tunapoenda kwenye hija tunapeleka maombi yetu mbalimbali, tunapeleka sala zetu, tunapeleka maisha yetu na kadhalika. Unaposafiri kwenda kwenye hija utaona unaambiwa na watu ukaniombee, wengine wanapewa sala maalum ukuta wameweka kwenye mabegi yao vikaratasi, sio vitu gani, kwamba wanapeleka sala hizo kule. Nakumbuka mwaka 2016 kuna kundi moja la hawa wanakuwa na urafiki na damu takatifu ya Yesu walikuja kwenye hija kule Roma, wakati mimi tuko shuleni bado masomoni. Basi tulienda nao kwenye kituo cha hija cha Mtakatifu Padre Pio kule San Giovanni Rotondo. Sasa kwenye kituo kile, kwenye kaburi lile la Padre Pio ambalo sasa siku hizi mwili wake ushahamishwa umewekwa sehemu nyingine, lakini bado tunaenda kusali kwenye kaburi hilo. Ukienda pale utakuta kuna makaratasi mengi, kwamba mtu ana sala yake, ana nia yake, anaiweka humu ndani. Na basi wale kina mama ambao tulikuwa tumeenda nao kadhaa nakasema na sisi tuna sala zetu tunazoziweka huko. Sema ndio maana yake. Maana weke huko kwa imani, weka huko ukiamini kwamba kwa maombezi ya Padre Pio basi sala hizo na wale waliokutuma zitafika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini unafanya hivyo? Maana unataka baraka yake, unataka nguvu yake, unataka akupe neema, unataka kuinue tena. Kwa hiyo pamoja na kwamba unaenda kwenye hija kwa ajili ya ukiwa na madhumuni hayo ya kuweza kuimarishwa, kukuzwa kiimani, lakini vile vile hija inakukusudia vile vile kupata baraka. Unaenda kutafuta baraka na kwamba Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuinue, Mwenyezi Mungu akupatie nguvu zaidi.
Madhumuni mengine ya hija namba 3 ni kutimiza wajibu wa kiimani. Sasa moja ya wajibu ambao tunazopewa sisi kama Wakristo ni kuenda kumtafuta Mwenyezi Mungu, kufanya safari daima kumtafuta Mwenyezi Mungu. Wenzetu wa dini ya Kiislamu wao wanaenda kabisa, na kuna sehemu maalumu tunajua kila mwaka wanakuwa wanakwenda kule Mecca kwa ajili ya safari yao ya hija, wanaenda kumtafuta Mungu. Lakini sisi tunaamini Mungu yuko mahali popote pale. Kwa hiyo kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba safari ya hija inaanza ndani mwako, maanake unavyotoka ndani mwako wewe na kwenda nje kumtafuta Mwenyezi Mungu, ambao ni wajibu wetu tuliopewa sisi wa Kikristo, wajibu wetu wa kiimani kwenda kumtafuta Mungu. Tunatimiza wajibu huo, tunafanya wajibu huo uweze kutimizika. Madhumuni mengine ya hija namba 4 ni kuanza au kutafuta namna ya kujitambua wewe uko wapi, au kujitambua wewe Mwenyezi Mungu amekusudia nini katika maisha yako, na kuona namna gani umetimiza wajibu huo katika maisha yako. Kwa hiyo vile vile hija ni safari ambayo inakutaka ufanye tafakari ya maisha yako, na inarudi katika lile swali nililosema la kwanza kwamba unakuja kufanya nini? Kujiuliza hapa duniani, wewe umekuja kufanya nini? Shughuli mathalan sisi akina mama, kwa nini uko hapa duniani kama mama? Kuna wimbo ule, nyinyi ni nani mama? Nyinyi ni mama. Mnasema sisi Mimi Sasa mimi naogopa kusema mimi kwa sababu mimi sio mama. Okay, basi kwa sababu naimba tuimbe wote pamoja basi. Mimi ni nani jamaa? Afu kinachofuata ni nini? Taifa linanitegemea, watoto wananitegemea mimi. Sasa je, ushatambua hiyo nafasi yako ya kuwa unategemewa na taifa na watoto na wote? Kwa hiyo safari ya hija vile vile ni nafasi kwako wewe ya kufanya self discovery. Who are you? Kujitambua, kujivumbua wewe ni nani, na umetimiza vizuri kwa wajibu wako huo. Kwa hiyo sio safari tu hiyo ya kwenda tu kutembea, hapana. Vile vile nakupa wajibu wa kujitambua mimi ni nani na natimiza vipi wajibu huo kwa ukamilifu wote. Na mwisho, madhumuni ya hija namba 5 ni kwa ajili ya kuanza upya. Unapo move, unapotoka kutoka point A to point B, manake unatoka katika namna fulani ya maisha kwenda katika namna mpya ya nini? Ya maisha. Kwa hiyo anayefanya hija anaporudi baada ya hija ile anapaswa kuwa mpya. Wanaita ile self renewal. After discovering yourself, basi unajifanya kuwa nani? Mpya. Kwa safari yote hiyo ya kiroho ina madhumuni hayo matano makubwa: kwenda kujiimarisha kiimani, sawa, kwenda kumtafuta Mungu, kwenda kutimiza wajibu wako wa kidini, lakini kwenda kutafuta nini? Baraka za Mwenyezi Mungu, kujitambua wewe mwenyewe na kutoka au kurudi ukiwa mpya. Sasa kwa sababu ya uzuri wa safari hiyo na kwa sababu ya umuhimu wake, ni vema kujua nifanye nini ili niweze kufanya hija yangu vizuri. Mambo gani ya kufanya ya muhimu katika hija, tangu maandalizi mpaka utimilifu wake. La kwanza, unapaswa kufanya maandalizi ya kawaida ya kibinadamu, ya kimwili. Kama ni safari ndefu, maana yake lazima utajiandaa, utaangalia afya yako, utaangalia mahitaji yanayohitajika ya kawaida ya kibinadamu, hayo wala tusiyakatae, kwa sababu ni mwanadamu na hapa na pale unahitajika kutimiza haja zako za kibinadamu. Kwa kila mmoja ataangalia ni nini ambacho anapaswa kukiandaa na akiandae vizuri. Kwa nini akiandae vizuri? Ili kwamba atakapokuwa katika safari hiyo asije kufika sehemu mahitaji yale ya kimwili yakamzuia au yakamfanya kwamba yale matunda ya kiroho na ile sababu ya safari yake ya hija isiweze kuwa na manufaa, kwa sababu ataanza kulalamika au atateseka au atakata tamaa au ataona kwamba pengine vitu haviendi sawa sawa. Tuchukulie mathalani, labda pengine wewe una changamoto, labda ni una shida ya shinikizo la damu, pressure, si ndio? Mpaka lazima ubebe dawa zako vizuri, usipokuwa nazo mpaka utasumbuka ukienda huko mbele, si ndio jamani? Labda tuseme labda wewe unajua kwamba una shida kutembea muda mrefu, mwendo mrefu na high heels. Nafahamu nini michuchumio ile. Sasa huwezi kwenda na mchuchumio tu wakati safari nyingine ya kutembea muda mrefu, labda utabeba raba kidogo au labda viatu vya wazi na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia namna ambavyo anaweza akahimili hali halisi ya mahali anapoenda. Kwa hiyo maandalizi binafsi ya kawaida ya kimwili ni ya muhimu sana ili uweze kuwa na utimamu wa kimwili. Wanasema katika lugha ya Kilatini, corporate sana in mentis sano, roho au ile hali ya ndani inayotulia, yenye nguvu, yenye bashasha, inahitaji mwili ambao umetulia, wenye nguvu, wenye bashasha. Maana lazima uwe na mwili ulio mzuri kabisa, lazima uwe na utimamu wa kiafya ili upate fursa ya kuweza kuwa na utimamu huo wa kiroho unaoenda kuutafuta. Kwa hiyo lazima ujihangaishe, ujiwekee mazingira hayo mazuri, lazima ujiwekee hali hiyo nzuri. La pili ambalo la muhimu sana ni maandalizi ya kiroho, na la kwanza katika hilo ni sakramenti ya kitubio. Mama zangu, tumekuja leo hapa kwenye hija yetu mwanzoni mwa mwaka kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikiuliza hapa wangapi wamejiandaa kwa kitubio ili baadaye wapokee rehema kamili, unakuta ni wachache sana. Sasa ulikuja kufanya nini? Usikubali kwenda kwenye hija yoyote ile kama hujaungama dhambi. Jumamosi ijayo tarehe 19, 18 itakuwa kuna hija ya kijimbo kule kwenye kituo cha hija wapi? Pugu. Tumshukuru Mungu, huwa tunahamasishwaga mapadri tuwahi mapema kwa ajili ya kuungamisha watu, lakini tunaonaga mara nyingi tunashindwa kuungama wote kwa sababu ya wingi wa watu, wa mapadri wanakuwa wachache. Kwa nini usiungame kabla hujatoka parokiani kwako? Kwa nini usijiweke sawa kiroho kabla hujatoka parokiani kwako? Na tunakumbuka matunda, mojawapo matunda ya sakramenti ya kitubio ni kutufanyia utakaso na unapokuwa na utakaso huo, maana unapata una uwezo ule kuweza kupokea zile nini, zile neema za msaada. Kuweza kupokea neema. Neema haiwezi kukaa katika roho ambayo ni chafu, ambayo ina dhambi, haiwezekani. Maana lazima ujitakase, lazima uwe safi ndani mwako. Kwa hiyo unapofanya safari hii ya kiroho, unapotaka kufanya hija, ni lazima ujiandae kwa sakramenti ya kitubio. Na kwa sababu katika mojawapo ya mambo utakayopata kwenye hija ni kupokea rehema kamili, na moja ya masharti ya rehema kamili, unapaswa kuwa umeungama.
Unapaswa umeungama vizuri dhambi zako. Lazima uwe msafi ili basi uweze kuunganika na huyu Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye ni usafi wenyewe. La tatu, andaa nia yako ya kwenda kwenye hija. Siende tu kwenye hija yoyote bila kuwa na nia maalumu. Lazima ujiandae. Safari hii ninakwenda kwa ajili ya nini? Safari hii naenda kwa sababu ya kuombea nini? Safari hii ninakwenda, ninatarajia au naomba Mwenyezi Mungu anifikishe katika kipi? Uwe na nia maalumu inayokufanya uweze kuwa na safari yako. La nne, andaa sala zako binafsi na za jumuiya au za jumla. Na katika hili nitawapongeza kina mama ambao tulikuwa nao kwenye hija kule Bukoba. Basi nililopanda mimi basi namba 1 kutoka Bukoba mpaka tunafika Chato kwa tunasali tu. Kwa sababu kuna kina mama walikuwa wamejiandaa kwa sala sio za kao binafsi hivi na za jumuiya. Wakina mama wale hongera sana, wapigeni makofi wale kina mama. Tulisali njia nzima na safari ikawa fupi kweli kweli. Tushafika Chato tayari. Na wengine pamoja na kwamba tuna changamoto za afya hata hatukuzisikia sababu tulikuwa tuko kwenye wapo. Basi zima tuko kama tuko mbinguni hivi muda wote. Kwa sababu hija ni safari ya kiroho, inapaswa kuwa safari ya sala mara nyingi. Yaani mara nyingi mnaweza mkapumzika dakika chache, mnaongea vitu viwili vitatu, lakini muda mrefu mnakuwa kwenye sala. Sasa lazima uandae sala zako binafsi mwenyewe, lakini vile za jumuiya, kushirikisha na watu wengine sala fulani fulani, ili kwamba safari hiyo iwe katika muunganiko huo wa kisala, muunganiko huo wa mazungumzo na Mwenyezi Mungu toka mnapotoka mpaka wakati mnarudi. Epuka yafuatayo. Epuka kudhani kwamba safari ya hija ni pikniki, ni kwenda kwenye starehe, kwenda kwenye faraja, kwenda kupata raha. Tukiendaga na vijana kwenye hija za vijana za kiulimwengu, vijana kwa Tanzania wanashinda kuelewa wakati mwingine. Nakumbuka mwaka 2005 tulienda Ujerumani, tukawa tunalala kwenye ukumbi wa shule. Mimi niko bado niko frateri, niko seminari by then. Tukawa tuko na mapadri, mashemasi, waumini wa kawaida, mabinti, wavulana wote. Afu tunalala wote pamoja kwenye bweni moja. Hapa padri, hapa kuna binti, hapa kuna nani, wote tumelala hapo mpaka asubuhi. Wiki mbili na maisha yanakwenda. Tulikuwa tunaenda juu mwaka juzi Lisbon. Basi tulikuwa tuna semina kidogo ya kukumbushana mambo. Niliwakumbusha vijana nikamwambia hivi, msifikiri mnakwenda kule kwa sababu ni Ulaya basi mtaenda kupata furaha na starehe. Wakati mwingine mtahitajika kutembea sana, wakati mwingine mtahitajika kulala sehemu ambayo hujaitegemea. Yote lazima muyategemee, kwa sababu safari ya hija inaweza ikakutaka ufanye jambo pengine ni gumu, hata wakati mwingine pengine ni ambalo ukulitegemea, mahali ambapo ufuategemei. Ni kulipokea katika moyo wa shukrani, moyo wa toba, kujua kwamba niko kwenye safari ya kiroho, Mwenyezi Mungu ndiye atakanipa faraja katika hili. Nikafikiri umenielewa. Tulipofika kule, amna safari ilikuwa ngumu kwangu kama ile. Vijana wengi wanalalamika, wanashindwa. Nikasema jamani, niliwaambia ni nini kutoka Dar es Salaam? Hija wakati mwingine itakudai ujichubue, ujitoe sadaka, uumie wakati mwingine, hata ukose usingizi wakati mwingine, utembee sehemu ndefu. Mwaka 2011 kule Madrid tulitembea kama hapa na Mbagala kwenye jua kali. Vijana kwa wanazimia njiani, wanamiminiwa maji, lakini wapi, tunatembea hivyo hivyo. Paulo anajiuliza, hivi kwa nini nimekuja huku?
Swali, kwa nini nimekuja huku? Tulikomaa mpaka tukafika kwenye uwanja ule, tunamsubiri Baba Mtakatifu aje, Benedikto wa 16 wakati ule. Kwa hiyo unapokwenda kwenye hija, mama yangu, ndugu yangu Mkristo yuko hapa, uwe na mawazo hayo, usifikiri kwamba unaenda kule kwenye picnic au kwenye starehe. Epuka. Jambo la pili, hija sio wakati wa kwenda kufanya shopping na kufanya utalii. Tupeni muda tukanunue vitu. Tumeagizwa nyumbani, nyumbani akuagize ukamnunulie sala na baraka, na sio kwenda kununulia rozari na sio kitu gani kile ambacho utakikuta huko. Ukipata fursa, wala shukuru Mungu. Lakini usichukue kwamba tunaija kwenda Roma basi kwa hiyo ni muombe paroko anahitaji nini kanisani tukanunue siborium na mavazi ya misa ya Roma yanavyopendeza mazuri. Sio nafasi yake. Tafuta muda mwingine, nenda kapumzike Roma, fanya shopping zako, lakini sio hija. Ikitokea, nieleweke vizuri, na mara nyingi waongoza hija huwaga wanatufikiriaga katika hayo. Utafanya hija, atasema siku ya mwisho, basi jamani, siku ya kesho ni siku ya uhuru binafsi. Na siku hiyo sasa wala ni siku ya uhuru nini binafsi, maana hija imekamilika, si ndio? Kwa hiyo hapo tumia. Lakini sio wakati mko kwenye hija mnatembea pamoja hivi, mwingine huko nyuma huko anaangalia kitu gani? Hapana. Sio wakati wa shopping. Sio wakati wa shopping. Kwa kuhitimisha, na kwa sababu tuko katika mwaka wa jubilei kuu, ningependa nizungumzie kwa udogo kabisa kuhusiana na jambo moja ambalo tunalipata daima au tunaliona au tutalisikia mara nyingi kwenye hija. Swala lenyewe linaitwa rehema kamili. Yule anayeshiriki hija kikamilifu, mwisho wa hija yake atapokea baraka hiyo ya rehema kamili. Nini maana ya rehema kamili? Rehema kamili kwa ufupi kabisa ni msamaha wa adhabu zilizotokana na dhambi tulizotenda. Fanya dhambi, kuna madhara ya ile dhambi, maanake unapoteza urafiki na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna utakapoondolewa dhambi kwa kuungama, lazima utimize malipizi, utumikie adhabu yake. Na wengi wetu sisi huwa tunakurupusha sana yale malipizi. Wakati mwingine utasikia kija kuungama kwa padri atakwambia usali salamu Maria mbili tu. Tunafikiri kusali salamu Maria mbili ni kitu chepesi mno, si ndio? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa kufa kwetu. Amina. Mara ya pili basi nimemaliza malipizi. Atusali sala ile na kuitafakari na kuona namna gani tutakavyotujenga sisi kuweza kuepukana na haya madhara tuliyosababisha kwa sababu ya dhambi zetu. Tunakurupusha mara nyingi sala hizo. Tunajikuta mara nyingi pamoja na kwamba tumeungama dhambi zetu, tumesahau dhambi zetu, bado tuna mzigo mkubwa wa madeni, mzigo mkubwa wa madeni ambayo hatujayatoa vizuri, wa zile adhabu ambazo tulipewa kwa sababu ya kuungama dhambi zetu haraka haraka, kwa kutimiza malipizi yetu haraka haraka au kwa kukurupuka. Na hapo ndipo kanisa kwa kutumia kile ambacho kimepewa ni cha kibiblia kabisa. Wakati mwingine huwa tunayumbishwa. Soma Injili ya Mathayo sura ya 16 kuanzia ya 16. Kanisa limepewa ruhusa ya kufunga na kufungua, wala msiogope. Kristo anamwambia Petro, lolote utakalofunga duniani limefanyaje? Limefungwa. Utakalofungua limefanyaje? Limefunguliwa.
Ni kwa mantiki hiyo hiyo na msingi huo huo, Baba Mtakatifu ambaye ndio halifa wa Petro hapa duniani akatoa msamaha huo wa hizo adhabu kwa kupitia rehema kamili, lakini kwa masharti fulani fulani ya kufuata. Na hivyo basi, ili mtu aweze kupokea hiyo rehema kamili, hayo mambo lazima yatekelezeke. La kwanza kama nilivyosema, ni lazima kwanza awe amefanya hiyo hija au tendo fulani ambalo litamfanya aweze kupokea rehema kamili. Lakini la pili, lazima awe ameungama dhambi zake vizuri. Ameungama vizuri. Pigia mstari neno vizuri. Sio ameenda kusema dhambi zake kwa padri, bali ameenda kuungama dhambi zake vizuri sawa sawa kwa padri. Maana amepata zile hatua vizuri za kuungama, ametafakari vizuri, amefanya toba ya kweli. Sharti la tatu, awe ameshiriki ekaristi takatifu katika ibada hiyo ambayo inatolewa rehema kamili. Wengi wetu tuna vikwazo vingi vya kutokushiriki ekaristi takatifu. Ndio maana nikasema kwamba kabla ya kwenda kwenye hija au kutaka kupokea rehema kamili, lazima uwe umefunguliwa hivyo vikwazo. Na sharti lingine la nne ni kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu kila mwezi ana nia zake maalumu kama mchungaji mkuu wa kanisa zima duniani kuombea kanisa. Basi wewe unashiriki pamoja naye katika kuombea nia zake hizo kwa kusali Baba yetu Salamu Maria na atukuzwe. Baba yetu Salamu Maria na atukuzwe. Anayetimiza vizuri masharti hayo anapokea hiyo rehema kamili, maana ondoleo kamili la adhabu hizo zilizotokana na dhambi ambazo alizitenda. Lakini zipo nyingine zinatoka rehema hafifu au rehema pungufu, na zenyewe huwa zinatokea au zinapatikana kupitia matendo ya upendo, charitable deeds. Nazo zile zinatuwezesha kwa sehemu moja au nyingine kupokea hiyo upungufu fulani wa hizo rehema katika maisha yetu, katika safari yetu ya kiroho. Mwaka huu wa Jubilei kuu tutakuwa na matukio mbalimbali, tutakuwa na ziara nyingi za hija ambazo zitatutaka sisi kuweza zitatufaidia sisi kuweza kupokea hizo rehema kamili. Tujiandae vizuri katika mazingira hayo, tujiweke sawa sawa katika mazingira hayo, ili basi mwisho wa siku tuweze kufaidika, tuweze kuwa na manufaa ya safari zetu hizo za hija, na huu mwaka mtakatifu utakavyoisha, kweli tuweze kuwa kweli mahujaji tuliokuwa katika matumaini kumwelekea Mungu, kuelekea utakatifu. Ninawatakieni hija njema, hija ya maisha yetu, hija ya safari yetu ya kiroho hapa duniani. Tujiulize daima katika maisha yetu, kwa nini tuko hapa duniani? Safari yetu inatupeleka wapi? Tuko wapi? Tumekwama wapi? Na hivyo tunapofanya hija hiyo tuweze kuifanya sawa sawa, kuifanya vizuri, tuyapokee matunda yake na hatimaye yatufikishe katika ukamilifu, katika utakatifu, katika kuungana na Kristo aliye tumaini letu, aliye wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.